Rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ikhwata al-iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hakika bakhti iliyoje leo kukusanyika na ndugu zangu ambao kwamba kwa muda ambao kwamba ama wakati ambao kwamba ni wakati mzito, wakati wowote ambao kwamba humfanya binadamu kuwa taghayuri, kubadilika, ni wakati mzito, hasa wakati huu wa mchana na tukiwa kwenye saum. Lakini tusema alhamdulillah, kwa sababu ni katika miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituzoneemesha mimi na wewe kufikia na kusikiliza maneno ambayo kwamba yatoka kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, leo tulikuwa na al-akh, alhamdulillah, tumefaidika mengi, si machache. Katika faida ikiwa moja, basi jua kwa kuwa niko 11, maana ile faida uliyoichukua ndio waipeleka na ndio utapata katika ile aya ama katika ile hadithi, balighni walau aya, fikisha chochote ambacho kwamba unachokiweza, ijapo itakuwa ni aya. Hazikuja hadithi wala hazikuja aya nyingi, hapana, moja ama hadithi moja, ndio pale utaitwa kwa kuwa kullukum mas'ul, sote tutaulizwa. Suala ni kwa kuwa utaulizwa ulifanya nini, ulileta nini? La, suala utaulizwa ulichonacho ulitumikia namna gani. Kwa hakika tuko katika siku tukufu, siku ya Yaumul Jumaa, tuko katika mwezi mtukufu, katika kumi la mwisho. Tumeelezwa tuko katika kumi ambalo kwamba ni kumi la itqum minan nar. Allahumma ij'alna min ya Rabbi. Allahumma arzuqna fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa ilhamat al-malaikati al-mukarrabin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Nitazungumzia machache katika kufikisha ama kukumbusha kutokamana na dunia. Dunia hapa twaweza kusema kwa kuwa kwa nini tuzungumzie dunia? Tuko katika mwezi wa Ramadhan, tuko katika kumi la mwisho, twamaliza Ramadhan, twaiaga Ramadhan kama tulivyoambiwa. Namna gani tuzungumzie Ramadhan? Vipi tutajiandaa baada ya kumaliza Ramadhan? Jua kwa kuwa tuko katika dunia na tutabaki kuwa katika dunia mpaka itakapokufikia wakati wa kukatika umri wetu. Tuko katika maisha mengine, lakini tuko katika dunia pale pale. Ikhwata al-iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, izhadu fi dunya yuhibbuka Allah wazhadu fiha inda an-nas. Tuwe katika hii dunia kwa kuwa tuipe nyongo, tuichukie, tusahau kwa kuwa katika hii dunia tuko ni makao ya milele, tusahau katika hii dunia tuko ni sehemu ya kulala, tusahau katika hii dunia kwamba ni mapato kwetu sisi. Tuishi katika hii dunia kama vile unavyoishi katika usafiri wako. Usafiri wako ukiwa katika gari yako waishi kwa muda ule wa safari, yani wakaa katika ile gari muda wa nini? Wa safari. Unapofika sehemu washuka kwenye gari yako, waenda ile sehemu ambayo kwamba ulikuwa umetarajia kufika. Ala sabili mithal, tutoka hapa Kwenda town, safari hapa kwenda Nairobi, twapanda gari, wenye kupanda ndege, yoyote ule atakayepanda kile kipando ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amemkadiria. Kuna watu panda vipando tofauti hapa sasa. Kuna watu watembea na miguu yao hapana town, taib, na kuna watu wana baiskeli, kuna watu wana pikipiki, kuna watu kwa uwezo walionao hata helikopta waweza chukua hapa kwenda town. Hii yote ni kudra ya Mwenyezi Mungu alivyokuwezesha. Sasa tuko katika hii dunia, nini kipando chetu? Ama nini kipando chako? Kipando chako ni kipi? Kipando chetu ndugu zangu Waislamu, kutufikisha pale tunapofika ni kile kile, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Mimi na wewe kipando chako ni ibada. Yani tukiishi katika ibadat ndivyo tutakavyofika pale ambapo kwamba tunapotaka kufika. Ma bud'a bilquwa yantahi bilquwa, wa ma bud'a bil khilafa yantahi bil khilafa. Chochote unachokianzisha kwa ikhlas, kwa lillah, kwa taqwa, basi humalizikia namna ulivyokianzia. Na chochote utakavyokianzisha bil khilaf, kwa vurugu, uchafu, maasi, utamalizikia hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu atujalie ni wale wenye kuanza kwa ikhlasi na yaqini insha Allah. Tuko katika dunia kwa muda mchache, muda ambao kwamba lau utapiga takriban kuishi kwako ni miaka 60, ahlan wa sahlan 60 umeishi. Suala ni kujiuliza, tuko katika dunia tumeishi miaka 60, nini tumefanya? Ndio nikasema tutazungumzia dunia leo. Tuko katika Ramadhani, tumeanza kumi la kwanza, kumi la pili, kumi la tatu. Leo kama sikukosea ni 24 ama 25. Nini ambacho kwamba lao baada ya Ramadhani ukae ujiulize, nini amali ulioifanya ama ipi amali ulioifanya katika mwezi wa Ramadhan ambayo kwamba una uhakika hii ni hasa fil janna, hakika. Taswira nafsi, hasib anfusakum kabla an tuhasib, jihisabu mwenyewe. Ramadhani imemalizika, umemaliza kitu gani ambacho kwamba una uhakika nacho? Si kwamba ati ndio ujihesabu kwamba ni wa peponi ama wewe ndio umefanya sala nyingi, umetarawihi, umesoma Qur'ani, umetakhtimu zaidi ya 50 Qur'ani 60, basi useme ni jihesabu, kisha ulete taswiri katika nafsi yako. Mimi nimeswali tarawih, lakini tarawih niliyoiswali sikuwa na uhakika nao, je, imekubaliwa? Kila kitu ambacho kwamba ulichokifanya ile taswiri, kujihesabu kwa la, kwa sababu Sayyidina Umar radhiallahu anhu wa radhu, hawa ndio rijalun la tulhihim. Alipokuwa akaa kila akiita taswiri, aona kwa kuwa yeye katika kuhesabiwa ndio watu katika watakaobakia katika hisabati, atakuwa hajijui ni wa motoni ama peponi, akajiona yeye kwanza atakuwa ni yeye. Hawa radhiallahu anhum wa radhu, ndugu zangu, si mimi na wewe hatujijui, hatujitambui, hatujielewi. Tuko katika hii dunia hatujajijua hata nafsi zetu na ndugu zetu tuko namna gani. Leo tuishi katika dunia, tuko katika Ramadhan, twamaliza Ramadhan, wengi katika sisi pia hatusalimiani, hatupendani, tumechukiana ndani ya Ramadhani. Tuko katika dunia, wengi wetu kando masala kwa kusalimiana ndio hupanga kumalizana, na tushaambiwa wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, dunia isipokuwa kwa kuwa ni starehe ni ghururi, allahu wa la'ab peke yake, hakuna chochote katika dunia isipokuwa ni lahu wa la'ab, ni hawa na mitezo ambayo kwamba lau ukafikiria basi utashangaa.
Watu kutoka dunia leo wala walala, waamka, watembea, hizo ndio zitu ambazo kwamba duniani. Lakini masala zingine ambazo kwamba utakazofikiria bado hazipo katika dunia sawa na sheria, zipo katika dunia kukutoa katika sheria. Kama gani? Tuko katika dunia leo kujifananisha, tunajifananisha na maplayer, tunajifananisha na waimbaji, zipo katika dunia na ni mubah, walakin si katika sheria. Namna gani tutaishi katika hii dunia? Tutaishi katika hii dunia kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotaka, wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Ikhwata al-iman, dunia ni kitu ambacho kwamba leo tumeundiwa kukikamata katika mkono. Ukikamata katika mkono, na nikisema namna hii si kwamba tuishika dunia. Kamata simu yako ndio utajua umekamata dunia. Hii simu yako hii, utakacho pale pale. Leo hata masaili yetu wana mashekhe pia katika hizo hizo simu, kitaka suala hili suala hili pia twazidi tu, tuendelea katika ni maendeleo, lakini tuchukue tu kwa kuwa hii simu ndio umeikamata ni dunia. Sasa itakapopomoka, inapopomoka tu ile simu umenunua 100,000 200,000, inapopomoka pap, kile kioo kivunjike kile, itakuwa simu tena? Hakuna tena cha simu pale. Kama ni moyo utakuuma, wenye pressure zitawapanda, ni simu peke yake. Sasa wewe chukulia katika hii dunia, unapopomoka pap, waenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ile simu ulioibeba ndo dunia. Una Qur'ani, una picha mbovu, wachati na watoto wa mtu, mke wa mtu, wafanya machafu yote. Inapopomoka ile simu ishavunjika, ndugu zangu. Wasikia vipi? Sema mfano kwa wachati sasa katika ile machafu ndio wachangia sasa, ndio yamepamba moto, ndio imevunjika sasa pale. Wajihisi vipi katika nafsi? Sema namna gani? Wajichukia, sio? Sasa wewe jichukie kwa kuwa machafu unayoyafanya, pa upomoke sahihi, we marhum, uenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajisi Mwenyezi Mungu anaona, anakuchukulia namna gani? Aufurahika? Hafurahiki, ndugu zangu. Mwenyezi Mungu hatofurahika wakati sisi tuondoka katika hii dunia na ilhali nyoyo zetu ni chafu na ndugu zetu. Leo utapata watu kando salamu, hata kumuona mwenzake amchukia, amkasirikia, amekosana naye mpaka yani msamaha yeye hataki kuelewa. Akienda kuomba msamaha, ndugu yangu basi nisamehe kadhaa. Kisa cha bwana mmoja alikoseka ama alikosana na mwenzake kwa muda, ikafika wakati wa haji, ule bwana akamrai, nisameh, nisameh. Akaona hapa haiwezekani, akachukua maimamu, shekhe hapa nimchukue, nichukue na baadhi ya wazee, nikaenda kwa ule bwana, bwana mwambie anisamehe huyo. Subhana azza wa jalla. Ule bwana kakaa akaona vile kuna imamu kidogo upata daraja kwa kuongoza hukumu imamu utaitwa sana. Alipofika akaona huyu imamu hapa siwezi mpinga, hawa wazee haya, naam, vipi? Msamehe bwana, uenda haji. Oh, aenda kwa muda gani huyu haji? Ambiwa kiuchache mwezi mmoja. Mwezi mmoja Oh, basi nitamsamehe huo mwezi mmoja, akirudi hasira zangu ziko pale pale. Subhana azza wa jalla. Dunia ndio tunavyoishi binadamu, tuko namna hii, tumejisahau kwa kuwa utapomoka pap. Leo tuangoje siku ile umewekwa hapa, tuseme ndugu zangu, leo almarhum, mambo mawili tuwaomba kwake, kusamehewa na kwa kuwa kuna deni. Wakati ulipokuwa na afia, je, uliwahi kwenda kumwendea mwenzako nisamehe? Uliwahi kurudisha haki yake? Tuongojeana kumaliza katika umri wetu, tushamalizika, sawa, tumekusamehe. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama je mwenzangu umechukua haki yake? Sasa ndugu zangu Waislamu, suluhisho ni wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Chukua simu yako hii, simu jua utakavyokuifanya.
Isikupeleke katika kinyume na sheria. Basi ndivyo dunia. Simu utakavyokamata ama mtoto utakapompa simu, mtoto utakapompa simu, hii simu wewe ndio chukulie mfano wa dunia, mwambie mwanangu, ukifika time fulani zima simu, pumzika. Akiweza basi jua dunia pia haitamghuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliiambia dunia, mtumikie anayetumikia mimi Allah. Dunia yaambiwa mtumikie anayetumikia mimi Allah, na mtume anayekutumikia wewe. Sasa ukijiona wewe waenda mbio na hufiki ile sehemu, yani safari yako wewe waendesha 200 km, wewe waendesha na spidi ya 150, 180 na hufiki, basi jua kuna ajali mbele. Kabla hujafika wazafikishwa ukiwa maiti. Na ukiona spidi yako unapokwenda ni kilomita 50, spidi yako ni 50, 60 na utafika, basi jua utafika salama. Sasa katika hii dunia ni mfano huu huu, uko na simu yako, unaona hii simu inakupeleka katika mambo mazuri, katika njia mzuri, basi jua kwa kuwa ile simu haiwezi kukughuri, haiwezi kukutawala. Tamu ya swala, sala, tamu ya ibadati zozote ni Qur'ani. Leo tumewekewa paka kwenye Qur'ani kwenye simu, sijasema haifai, lakini hutakuwa na khushu. Wasoma umefika innal ladhina amanu taqu tidi tidi, utafungua message, utaacha kusoma Qur'an. Iko wapi khushu? Khuliqa al-insana khalu'a idha massahu sharru jazua wa idha massahu al-khairu manua illa al-musallin alladhina hum la salatihim khashi'in. Peke yake hapa, peke yake hapa katika swala kutakana khushu', na katika amali yoyote ndugu zangu, hata dukani, ukiwa dukani kama huna khushu', yani kama huna kitu ambacho kwamba chenye kukufanyia kwamba malengo yangu ni hapa dukani, ndugu yangu, utatoa pesa ziada ama utatoa vitu tofauti. Sasa duniani pia ukitaka kuishi vizuri, ishi kwa khushu' lillahi ta'ala, ittaqillah. Bas, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min hayth. Tosha, kwa kuwa hatutaki kingine duniani ndugu zangu. Sasa dunia ndiyo hii, hakuna asiyejua, ndio hii sasa twaiona leo. Kuna fadhaa mbalimbali, mavazi mbalimbali, uchafu mbalimbali, starehe mbalimbali, lakini kila mtu ajue namna ya kujipeleka nafsi yake. Insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa machache ambayo kwamba tumeyazungumza na machafu ambayo kwamba tulionayo katika ndimi zetu, yaweza asifahamike, yaweza hayana maana kwa sababu ya roho ambazo kwamba tulizonazo chafu sisi. Mwenyezi Mungu ajua, Mwenyezi Mungu waelewa. Fa'alu lima yurid, wewe ndio hakimu. Alaysa Allahu biahkamil hakimin, wewe ndio sahlan, wewe ndio qawi, wewe ndio ghani, wewe ndio aziz, sami'un basir. Mwenyezi Mungu tusamehe dhambi zetu. Mwenyezi Mungu tujalie kula la kheri, utuepushie kula la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna tibaa wa arina albatila batila warzuqna tinaba. Ya muhawwil ahwal hawwil halana ila ahsan alhal. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya arhamar rahimin ya akramal akramin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kama.